Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
GHARIB Mzinga, uko vizuri bila shaka?
Alhamdulillah, mambo na mimi niko vizuri pia.
Niko vizuri. Mimi nakwenda moja kwa moja kwenye jambo ambalo liko hivi sasa na jambo hilo ni tetesi za usajili, lakini pia usajili mambo yanavyokwenda. Kwenye klabu ya Simba wanahusishwa nyota mbalimbali na wenyewe waliweka wazi bado wapo nyota ambao wataendelea kutambulishwa baada ya Nabi Kamara, na nyota huyo miongoni mwao ni Neo Maema kutokea pale Afrika Kusini. Na bahati nzuri pia pengine anatupa nguvu ya kuizungumzia zaidi tetesi hiyo mara baada ya kushuhudia Mamelodi Sundowns wakimpa thank you. Na kama akija kujiunga na klabu ya Simba, Neo Maema anakuja kuongeza nini kwenye nafasi ya kiungo?
Yes, Neo Maema kwanza taarifa zake nadhani mpaka sasa haijawa rasmi kwa maana ya unajua urasmi unatoka na Simba yenyewe. Simba ndio anahusishwa naye. Kwa hiyo Simba ndio anatoa urasmi wa taarifa. Lakini tofauti na hapo zinabakia kuwa tetesi tu. Sasa kwa sababu kuna deals tulishia kuzionaga deals zinazungumzwa kwamba zimekamilika kwenye engo nyingi, lakini kuna kipengele kinafeli iko iko deal inakufa. Kwa mfano, Simba alikuwa anakaribia kumsajili Kadim Diao, fullback ya Al Hilal, lakini kwa sababu mambo yameenda tofauti, Simba hawakuwa tayari kwenda kutoa dola 200,000. Ilikuwa 300,000 akashushiwa mpaka 200,000, lakini hawakuwa tayari kwenda kutoa hiyo hela. Lakini huku Bongo sisi tumeripoti kwamba Kadim Diao is almost deal done, lakini hiyo deal wala hawataiona watu. Umeelewa? Kuna mchezaji wa Congo ametokea Asa Rangers. Azam ilikuwa almost wanaenda kumsajili. Umeona? Lakini Jean Florent Ibenge ameingia dakika za jioni kabisa, hatua za mwisho Azam ameshazifanya na kuna waandishi huko ameripoti kwamba deal done. Lakini akafika akasema no. Stop it. Wameacha. Umeona hiyo deal haipo. Kwa hiyo urasmi unakuja timu ikithibitisha. Yes, moja kwa moja. Sasa kwa Neo Maema kuna viashiria vyote kwamba anakwenda Simba kwa sababu tayari klabu ambazo zilikuwa zina approach Neo Maema zilikuwa ni mbili. Ni Simba na Siwelele. Siwelele FC ni Super Sports United ambayo imenunuliwa, imekuwa rebranded na kuwa Siwelele kwa South Africa. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanamhitaji, lakini kulikuwa kuna makubaliano maalum ambayo walikuwa nayo kati ya wao pamoja na Mamelodi Sundowns. Walikuwa wanahitaji wachezaji watatu. Yaani Mamelodi anataka kupeleka wachezaji watatu ndani ya Siwelele. The like of Terence Mashego, fullback wa kushoto, pamoja na Neo Maema na Johannes. Lakini Siwelele baadaye akaja kugairi, akasema no, tunamtaka Neo Maema peke yake. Sundowns akasema hapana, tuliongea hao wote watatu. Wale wamekomaa tunataka mmoja. Akasema no, aje yoyote. Kwa hiyo wamequit ile dili na wanamuelekeza Simba inavyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu management ya Neo Maema ilikuwa inafanya mahojiano kule na SABC Sports na akasema kwamba mchezaji wake anaelekea Simba South, I mean, ya East Africa. So Simba za East Africa ziko nyingi. East Africa unajua tuna timu nyingi yes, Simba.
Simba.
Yes, kuna Simba inaitwa Simba Football Club of Lugazi iko Uganda, timu ya zamani ya Khalid Aucho. Kuna timu inaitwa Simba iko Kolwezi, Simba de Kolwezi iko DR Congo. Yes, timu ya zamani ya Fiston Mayele. Yes, kwa hiyo Simba ya Dar es Salaam pia na yenyewe ni Simba.
Simba ziko nyingi.
Kwa hiyo Simba hizi ziko nyingi, lakini picha kubwa ni hiyo kwamba anaenda kwenye kikosi cha Simba kwa sababu waandishi wengi ambao ni very trusted wameshairipoti hiyo story kwamba anakwenda Simba. Lakini eneo la pili la swali lako kwamba anakwenda kusaidia kuongeza nini? Anakwenda kuongeza squad depth inaenda kuwa kubwa, anakwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba katika eneo la line ya kushambulia, ile line ya viungo wa kushambulia, kwa sababu ndo line ambayo anacheza. Huyu ni kiungo nambari 10 ambaye ana uwezo wa kucheza pia kama winga. Kwenye mfumo ambao Bafana Bafana anacheza kwenye michuano ya CHAN, tunamuona akitokea pembeni, kwa maana ya anatokea kama winga, lakini muda mwingi unamkuta yuko ndani kwa sababu ni inverted wingers. Wengi wanakuwa, asilimia kubwa utakuta wako ndani. Ma full backs Just Wide ata overlap kuja juu kwenye kushambulia, Terence Mashego ata overlap kuja juu kushambulia, wale wa mawinga wawili wote wanaingia ndani kwenda kutengeneza inside left na inside right, ambaye amechagiza pia kupata goli moja katika last match ambayo wamecheza South Africa. Kwa hiyo ndani ya Simba anakwenda kucheza katika ile line ya tatu ya kushambulia kwenye 4-2-3-1 ya Fadlu Davids. Line ya tatu ya kushambulia ni ile ambayo anacheza Elie Mpanzu, Anacheza Jean Charles Ahoua, anacheza Kibu Dennis, Joshua Mutale Budo, wote wanacheza kwenye hiyo line. Maanake huyu akiingia sasa katika line hii, katika hao watu wanne aliokutajia, inabidi a challenge hao ili apate nafasi ya kuingia. Yes.
Lakini pia kwa namna ambavyo kikosi cha Simba kilivyo, kulinganisha na nyota ambayo wanakuja, unaona akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha klabu ya Simba?
Yes, ya nafasi ya kuingia moja kwa moja naiona ipo, lakini inategemea na mazingira yatakavyokuwa. Elie Mpanzu kwenye huo mfumo wa 4-2-3-1 ambao nauzungumzia wa Fadlu, Elie Mpanzu, sidhani kama Neo Maema anaweza kwenda kumchallenge Mpanzu akamtoa kwenye kikosi cha kwanza. Sioni iko kitu kikitokea. Jean Charles Ahoua, sidhani kama Neo Maema anaweza kwenda kumchallenge Ahoua akamtoa kituoni kwenye namba 10 kwa sababu ya daraja la hawa wachezaji wawili wote ambao nimewataja. Unapomzungumzia Ahoua unamzungumzia mchezaji ambaye ana material ya kuwa hata MVP wa ligi. Unazungumzia mchezaji mwenye goals involvement nyingi kuliko mchezaji wote ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo huyu anakwenda kuingia pale katika eneo la pili, ile eneo la Kibu Dennis ambalo lilikuwa eneo lake kwa muda mrefu, lakini wamekuja kuchallengiwa na Joshua Mutale, ndio eneo ambalo na yeye anaenda kule challenge aende kukaa pale. Lakini kwa Mpanzu na Ahoua naona watu wakianza, ila huku kwa Kibu Dennis na Joshua Mutale. Sasa hatujui Kibu anarudi vipi kwenye season inayokuja. Hatujui Joshua anarudi vipi kwenye season inayokuja. Kama wana touch ceiling, Kibu Dennis anacheza kwenye kiwango bora zaidi maybe, au Joshua anacheza kwenye kiwango bora maybe, manake ni eneo ambalo anakwenda kuchuana. Sawa? Manake huyu anakwenda kwa boost. Yaani kuingia Neo Maema anakwenda kumboost Kibu Dennis atoe zaidi ya kile ambacho alikuwa anakitoa kwenye last campaigns zilizopita. So naona katika hilo eneo ndo eneo ambalo huenda akaenda kuchallenge, lakini haya mawili kwenye kuanza hawa wako fiti ni ngumu. But kama kocha ataamua kushift na kwenda kwenye mfumo mwingine wa 4-3-3, ambao mfumo ambao Fadlu pia anaweza akautumia wa 4-3-3, anaweza kuaccommodate wote. Neo Maema anaweza akacheza, Alassane Kante anacheza kama defensive, mbele yake kuna attacking wawili, left side na right side. Upande wa kushoto anaweza kucheza Neo Maema, upande wa kulia anaweza akacheza Maurice Abraham, whatever. Alafu huku juu kwenye kushambulia anakuwa na mawingers wawili, labda Elie Mpanzu, labda na Ahoua au Kibu whatever, lakini pale juu anasimama Jonathan Sowah. Kwa hiyo inategemea na mfumo ambao kocha Fadlu atakuja nao, lakini pia wachezaji wengine wanaingia vipi katika msimu mpya, ndio tutaangalia sasa kama anaweza ku challenge kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja kutokana na mfumo na mazingira hayo au vipi. Yeah.
Kwenye nafasi hiyo pia ya kiungo tumeona ni nafasi ambayo klabu ya Simba imekuwa na maingizo mengi. Mbali tu na kutajwa Neo Maema, lakini pia tumeshuhudia Nabi Kamara akitambulishwa ndani ya klabu ya Simba kwa nafasi anayocheza pia ni kiungo. Pengine pia utuambie anakwenda kuongeza nini ndani ya klabu ya Simba, Nabi Kamara?
Kwa ninachojua Nabi Kamara, kwa mujibu wa research yangu ambayo nilifanya kutokea Ismailia ambako ndiko Nabi Kamara alikwenda kufanyiwa hayo majaribio kabla ya kocha kuamua kumsajili, alikuwa akitumika kama left fullback, yani mlinzi wa kushoto. Sawa?
Ambako kuna pia.
Yes, ambako kimsingi kulikuwa kuna pengo na ni eneo ambalo ndo nazungumzia kwamba alikuwa muda mrefu anazungumzwa Kadim Diao kwamba angekuja hapo, lakini mambo yamekwenda tofauti. Keita Nabi, Amini Kamara Nabi amesajiliwa katika hilo eneo la fullback wa kushoto. Kama atacheza kwenye position nyingine itakuwa ni extra uses tu, kwa sababu ni mchezaji wa kikosi au ampangii namna ya kucheza, lakini kama ataamua kumtumia kwenye fullback basi ni eneo lake ambalo analicheza. Ila kama atatumika kwenye kiungo pia sio mbaya. Viungo defensively, sababu anacheza defensively, anacheza attacking. Kwenye nambari 8 hapa Simba naona tangu Ngoma ameondoka wameongeza namba 8 mmoja. Wameongeza Morris Abraham. Manake kama huyu ataamua kumtumia pia kwenye nambari 8 wamtumie, lakini anaweza kucheza katika roles nyingine. Ni kiraka huyo mchezaji. Yeah.
Turudi kwa Neo Maema kwenye makablasha yako, historia inasemaje kwa nyota kutoka Afrika ya Kusini kuja kucheza soka la Tanzania? Kwa namna kubwa waliweza kuonyesha kiwango kikubwa, au historia inawakataa nyota kutoka Afrika ya Kusini kwenye soka la Tanzania?
Okay, kuna kutoka Afrika Kusini kwa maana ya raia, kuna kutoka Afrika Kusini kwa maana ya ligi. Unamaanisha nini?
Raia pamoja na ligi pia.
Tukisema ligi, wameshakuja nyota wengi tu kutoka South Africa na wamecheza kwenye daraja la kuridhisha, na huyo sio wa kwanza, hata msimu huu pia amekuja mwingine, kwa maana ya ukiachana na Rushine, upande wa Young Africans wanaye Andy Bobwa Boyeli na amekuja hapa. Amekuja Prince Dube ambaye amepitia Super Sports United. Amekuja hapa Luis Miquissone ambaye alipitia Mamelodi Sundowns. Amekuja hapa Method Mwanjale Simba, alipitia Mamelodi Sundowns na nyota wa namna hiyo. Nyota wengi of course wametoka Afrika Kusini wamecheza katika ligi yetu kwa maana ya kupita, lakini kwa maana ya Waafrika Kusini kama raia, kwa sababu Neo Maema ni raia wa Afrika Kusini, kumbukumbu yangu inaniambia ni Skudu.
Malasa na Kujube.
Yes, huyu alikuja hapa lakini kudeliver kwa daraja la kusema kwamba alifanikiwa. Alikuta Young Africans imara inashinda mataji na yeye alikuwa humo ndani, lakini hakuwa regular starter wa kikosi, so sio kipimo kizuri sana kumtolea Skudu. Sasa hivi ndo ameongezeka Rushine De Reuck. Tunasubiri kumuona na mwenyewe atatoa kitu gani, lakini pia huyu mwenyewe na Neo Maema tunasubiri watetee wa South Africa wenzao kwa maana ya kuonesha kwamba South Africa wanaweza kuperform hapa. Yeah.